E bana, mambo vipi? Ni mashindano ambayo yanafanyika siku ya kesho, yanakwenda kwa jina la Arusha Drift Car Park. Sasa kama unavyoona kwenye video bana, night usiku huu watu wako kwenye mazoezi pia kwa ajili ya drift ya kesho, na niko na baadhi ya madereva hapa ambao wengine wametoka mikoani, wengine wametoka nchi za nje kwa ajili tu ya drift hiyo ambayo inafanyika kesho. Nikianza na upande huu, atatuambia majina yake, lakini pia atatueleza ametoka wapi. Mambo vipi brother?
Poa ise.
Karibu sana Arusha.
Asante sana ise.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina naitwa Steven Nyondo, mimi nimetokea Mbeya.
Okay.
Yes.
Mbeya City.
Mbeya, Chunya Mbeya.
Okay. Unajisikiaje? Ni kipi kilichokuvutia kuja kushiriki Arusha Drift Car Park?
Kwanza mimi ni mtu wa michezo ya magari kila siku. Kwa hiyo popote patakapokuwa na mchezo wa magari lazima niambatane na wenzangu niende. Hata kama sitakuwa na gari ya kushiriki lazima niende. Uwepo wangu tu pale ndo kitu ambacho kinanivutia. Kwa hiyo mimi michezo yote ya magari lazima niwepo. Na Arusha ni wengi wao ni ndugu zangu, wengi wao ni rafiki zangu, jamaa zangu. Kwa hiyo jambo linalohusu magari lazima lituitishe sisi wote. Ndio maana lazima nifike Arusha tusapotiane kwenye hii michezo ya magari na jamaa zangu.
Umejiandaaje?
Kwa sasa hivi pia nimekuja na gari ya kudrift ambayo lazima na yenyewe kesho ionekane. Kile ambacho ninakiweza nitakifanya. Cha muhimu tu drift, tuungane na wenzangu tuimalize hii kitu ambao wao wameandaa. Kwa hiyo mimi najisikia fresh, najisikia vizuri. Nimekuja na gari yangu ambayo ni Altezza.
Na ujumbe gani kwa madereva wenzako?
Bwana, mimi sina ujumbe wote. Kikubwa tu tufanye kile ambacho kitawafurahisha watu. Najua wengi hawajajiandaa, wamekuja kuonyesha ushirikiano, lakini kikubwa ni kwamba tufanye kile ambacho kitawafurahisha watu. Lakini muhimu zaidi, naamini kile utakapofanya vizuri, basi utatoka pointi moja kwenda pointi nyingine.
E bana, fresh sana. Kesho tutashuhudia wakati unafanya drift.
Sasa hamna shida, hamna shida.
Brother, mambo vipi?
Fiti kabisa.
Umetulia? E bana, unaitwa nani pia umetokea wapi?
Mimi naitwa Popenji ama ukipenda the top shotter kutoka 254 ama ukipenda Kenya.
Okay. Nairobi.
Nairobi kabisa.
Karibu sana town.
Asanti
Si majirani bana. 2 hours Arusha to Kenya.
kabisa.
Ni kipi kilichokuvutia kuja kushiriki Arusha Drift Car Park, lakini pia maandalizi umejiandaje? Pia umekuja na gari aina gani?
Kabisa tuseme mahali popote ambapo kuna drift, saizi mahali ambapo tumefika duniani ni kama kijiji kidogo tu. Iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni Tanzania, iwe ni Zanzibar, yani sisi wenyewe ni majirani hapa kabisa. So itakuwa ni vyema huu mchezo kama tunaukuza sisi wote kwa pamoja.
Okay.
Ndio kwa sababu mahali popote ambapo kunafanyika tukio la drift, kama kuna nafasi lazima tufike. Juzi tumekuwa kule kwa Nyondo kule Chunya Drift Mbeya wakati wa Valentines, na tukawa tukafanya ile drift ya kule.
Mbeya. Okay.
Sasa leo pia tuko hapa, ni chini ya mwezi mmoja tuseme, na leo tuko hapa. So naweza sema kwamba tayari hicho ndio kimenivutia, ni tukio la gari, na nimejiandaa tuseme tu ile gari langu la kawaida nimekuja nalo, manake nilijua hapa kutakuwa na drifters kama wote wa Tanzania. So ni kuzidi kujuana zaidi, kuconnect zaidi na kuhamasishana zaidi kuhusu drifting tu.
Nimeona kuna watu wengine tofauti kabisa, sio wa Afrika, nimeona hadi wa China wapo. Hivi mmejiandaje kuhakikisha pia mnaingia kwenye competition, kwa sababu tumeona magari yao ni mapya kabisa na mepesi?
Tuseme ili tukio hatujasema ati ni tukio ambalo tunataka tulichukulie serious sana. Ni tukio ambalo tunasema ni kama commit. Yani ni commit ambao walo tusikutane tu alafu tuongee, tukutane tufanye kakitu alafu kisha from there tujue watu umejifunza nini. So si ati watu waingize baridi sana ati wameona magari mapya kutoka kwa China, wale ni Clubmen, wale ndio wameweza kutushika mkono kule Kenya. Drift imekuwa sababu yao, wamekuwa pale wametufundisha vitu mbili tatu, na sisi pia tukachukulia kutoka pale. So isije ikawa ni kamba mbaya watu wataona hey, wale jamaa wameleta magari moja hatari sana. Yani tunasema ni kama commit. Commit unataka kujua labda gari la drift linataka kusetiwa namna gani, Utaangalia uone linasetiwa hivi, unauliza maswali. So si ati ni competition ambayo tunaichukulia serious sana vile. Cha msingi tu wewe njoo uje uone gari lile ambalo unaona kama mpya, hata lako nzee unaweza ukaliset vile. Langu kwanza ni nzee zaidi kwa magari yote. I think kwa magari yote ambayo yako hapa ya drift, langu ndio nzee zaidi. Gari la mwaka 89. Gari langu ni la mwaka wa 89. So hatuangalii upya wa magari, tunaangalia tu wewe unaweza ukaliset gari lako vipi na liweze kufanya kazi. So
Hivi kwenye drift ni vitu gani dereva inabidi avizingatie sana kwenye gari lake kabla alija drift?
Safety. Safety ni kitu cha muhimu sana. Nafaa uangalie miguu yako, uangalie matairi, mnaita matairi eh? Matairi yameisha ama yako sawa, uangalie breki iko sawa ama haipo sawa. Alafu pia uangalie sasa safety yako mwenyewe. Umeketi kwa kiti ambacho kimefungwa vizuri, umefunga mkanda, uko na helmet. So tunaweza sema safety sana ndio unaweza sema cha msingi kabisa ni safety yako. Na wale ambao una entertain, wale ambao unawaburudisha, lazima pia uangalie. Uangalie hao wako umbali gani, wewe mwenyewe uko umbali gani. So usihatarishe maisha ya mtu wote, wewe mwenyewe na wale ambao unawaburudisha. Yes.
Bana bro, shukran sana.
Asante.
Nipo pia na homeboy Mataifa, mambo vipi?
Ni aje baba?
Umejiandaje na drift? Hatimaye drift imekuja nyumbani kwako sasa. Nyumbani kwako ndani kabisa uani.
Mimi sio issue kujiandaa kwa sababu mimi nipo. Yaani mimi kama ndo mwandaaji ni kwamba nipo. Nimeandaa, nitajiandaa nini tena? Ni kwamba nipo. Na umeona like hivyo watu wanavyopiga hapa. Tumepiga hii practice kidogo hapa na tuweze kuzoea uwanja kwa sababu ni mgeni kwetu, uwanja ni ugeni. Ndio tunaupambania kuweza ku maintain tuweze kufanya moja mbili tatu hapa. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha watu wote waje wajione. Tumepambana kufanya hii community ya watu wa drift na watu wa magari wengine. Watu watakuwa wengi, kutakuwa kuna mambo mengi. Kwa hiyo tunawashukuru pia na sponsors waliotu sponsor hivyo. Kwa hiyo hii mambo za magari ni passion kwetu. Tuna huu mkoa, Mungu anazidi kubariki kwa sababu waziri wetu waziri wa Arusha mjini ndo mbunge wa Arusha mjini ndo waziri pia wa michezo, sanaa na michezo, Mheshimiwa Makonda. Kwa hiyo hicho pia tunakipongeza. Kwa hiyo ndo maana inabidi sisi tuanze aone kwamba watu wanaweza kufanya nini, wana chachu gani. Kama huu mchezo ukiangalia mtu mwingine akicheza nje, unaona ni mchezo mmoja hatari sana. Lakini kama tunaweza kumuonesha kwamba hapa na sisi tunaweza tukajaribu, tukazungusha gari, tukajaribu kufuata zile maki, tukawaleta wenzetu kutoka huko 254 ambao ni Kenya, waje jaribu kufanya jambo hapa hivyo, japo tu tumesumbuliwa kiasi, wenzetu wamesumbuliwa boda sana pale. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo tunajaribu kuliomba, hawa kama hawa Wachina wamesumbuliwa sana boda. Yaani ni swala la kuliomba serikali yetu ya michezo ijaribu kutubeba, waziri wetu atuangalie kwa kina, maafisa michezo na wale makatibu wajaribu kuangalia kwa kina na kumpelekea mheshimiwa kumwambia kwamba kuna watu wanatija design hii. Kwa sababu leo tukitoa drift mzuri hapa Arusha, nakumbuka kama walitoka vijana watatu wakaenda kucheza Morocco ya pikipiki. Kwa hiyo hata anaweza akatoa chachu ya mtu mwingine, kuna drift inacheza hata South, inacheza wapi, Zambia wapi, hata nchi za nje mbali zaidi. Akatoa watu wakaenda kujaribu kwamba kwenda kuitangaza nchi yetu. Kwanza huu mkoa wenyewe ndio wa utalii, umeona, kwa sababu kama Wachina wenyewe wanaulizia utalii ulioko hapa ni wapi wapi. Kwa hiyo hatutangazi tu kuhusu mchezo. Utalii wenyewe wanauongelea. Kama huyu Vini ndo mwalimu wangu, ndo ameniundia hata hii gari. Kwa hiyo naye ndo ameniinspire sana kuingia huku, japo nilikuwa natamaniki kitambo. Sasa yeye ile elimu alizonipa akaniambia ni kitu utaweza. Kwa hiyo nikapambana. Kwa hiyo mimi bado sio mzima sana kama wengine. Ndio ila mimi niko kwa sababu ya kujifunza na kupambana na nitafika tu level ninayotaka.
Wewe ni chali pekee ambaye yuko hapa Arusha na watu wengi wanaamini kuwa inawezekana kwa hapa Arusha wewe ndio una uwezo mkubwa zaidi kwenye kudrift. Kesho unakutana na madereva mbalimbali, kuna Wachina, pia kuna madereva wengine ambao wametoka Kenya kule, wengine mikoa mbalimbali. Umeweka mipango gani kuhakikisha kombe linabaki hapa hapa town?
Hapa ni lazima nipambane. Siku zote hakunaga mwanafunzi anasema anaweza kumpiga mwalimu wake. Umesikia? Hapa ni kupambana kwa stage iliyoko. Wacha mimi nipambane, hicho nitakachoweza kukileta heshima nyumbani. Kama niliweza kwenda Chunya, kwenda kucheza kwa huyu mshikaji wetu Nyondo, nikawa mtu wa tatu, lakini ni stage nimevuka. Kwa hiyo leo nitapambana hapa, bado tuna huu mwaka unaenda, kuna event nyingi, kuna Nairobi mwezi wa 5. Kwa hiyo tutatembea, tutaenda. Na hii sisi tunafanya kama passion. Umeona? Kama passion, lakini huyo mtu asitegemee tunavyofanya magari hivi kuna mtu anatulipa anatuwekea pesa. Sisi ni vijana tunajitafuta mia mia zetu hizi kwa sababu ya kitu tunachokipenda. Ni sawa na mtu mwenye stari yake amekwenda kunywa bia, na mimi langu ile na maintain labda kwa sababu ya kupata kile kitu tunachokipenda. Umeelewa? Kwa hiyo ndio namshukuru Mungu wa level niliyofika na nasapotiwa na wazazi.
Nasapotiwa na bosi wangu ambaye ni mzazi mlezi pamoja na familia yake yote. Yaani kwa hiyo sina shida na ndugu pia wananisupport sana.
E bwana Mataifa, kila laheri, tutaonana kesho kwenye drift.
Haina noma, shukrani sana. Poa poa.
Oya, mimi nimemaliza na madereva ambao kesho watatisha kwenye Arusha Car Park Drift. Kwa hiyo show itapigwa katika viwanja vya General Tyre. Hapa ndipo mchezo utakapochezwa. Mimi naitwa Decob, ni Kiswahili TV. See you, hakikisha una subscribe.